Amen. Tukikua katika mambo yote, mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu siku zote anapenda na anatuwazia jambo la kuongezeka, sio kudumaa. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kumwona mwanadamu anaenda hatua nyingi mbele, anaenda anavuka, anavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu mbinguni huwa anafurahi anapoona kila hatua anayokupeleka unaenda kwa ustadi, unaenda kwa ubora, lakini unaenda kwa namna ambavyo mbingu zimekukusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ndio mpango wake huo, basi sisi hatutakiwi kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndio mpango wa Mungu huo, basi maisha yako hayatakiwi kuwa kama yalivyo katika jina la Yesu. Kama ndio mpango wa Mungu huo, rohoni mwako au maisha yako ya kiroho hayatakiwi kuwa sawa siku zote. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Kwa sababu Mungu mpango wake ni kuona mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake, aliyemuumba kwa mfano wake, anaendelea katika hatua zilizo bora zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu ambao tupo, Biblia inasema Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake wakati anaondoka, akamwambia Mungu, siombi kwamba uwatoe katika dunia hii, ila ninaomba uwalinde na nani? Na yule mwovu. Kumbe kwenye dunia hii, pamoja na kwamba tumeokoka, lakini yuko mwovu ambaye anapambana na kile Mungu alichotuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mpango wa Mungu ni kuona wewe unaendelea, unapiga hatua, unasogea mbele kwenye eneo lolote lile la maisha yako, lakini pia ukumbuke kuwa katika dunia yuko mwovu ambaye kazi yake ni kuhakikisha kile ambacho Mungu anataka kiendelee, yeye anakidumaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo kudumaa ni hali ya kudhoofu, kutokuongezeka au kutokupiga hatua yoyote kunakohusiana na mtu au jambo fulani kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ambaye amedumaa ni mtu ambaye amedhoofu. Kwa kumbe kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kuna watu ni walokole ila wamedumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameokoka siku nyingi ila kiroho wamefanyaje? Wamefanyaje? Wamedumaa. Unaweza ukawa umeokoka siku nyingi, unaweza ukawa umebatizwa siku nyingi, lakini katika viwango vya kiroho wewe unakuwa kuna namna mbingu zikikutazama una utapiamlo, umedhoofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu, roho ya kudumaa sio roho ya kimungu. Mungu nimesema mpango wake ni kwamba wewe uende hatua, uimarike zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapotokea umedhoofu kwa habari ya mambo ya kiroho, kwa habari ya mambo yako binafsi ya mwili, mbingu huwa zinasikitika, kwa sababu mbingu mpango wake sio wewe udhoofu, sio wewe udumae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini ambacho kinafanyika? Shetani siku zote huwa anapambana, nasemaga siku zote, shetani kazi yake ni kupambana na kile cha kimungu ndani yako. Shetani anajua kabisa mtu huyu akifanikiwa kusimama vizuri na Mungu wake na kile kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yake kikakaa vizuri, automatic huyu mtu ataendelea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anachofanya ni kupambana, na anapopambana shetani huwa hapambani kwa namna moja, anapambana kwa kufanya vitu vingi. Wakati mwingine shetani huwa anaachilia roho mbalimbali kwenye kile ambacho Mungu amekukusudia au kwenye kile ambacho Mungu amekuwekea. Lengo ni kutokutaka huyu mwanadamu afanikiwe na kumpa Mungu utukufu. Kwa sababu binadamu Mungu ametuumba, tunapofanikiwa utukufu hauji kwetu, utukufu unaenda kwa Mungu. Sasa shetani anachopambana ni ule utukufu unaomwendea Mungu baada ya wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anachofanya anaachilia roho ya kudumaa kwenye vile vitu. Unaweza ukawa unajiona huko kawaida kwamba ni lifestyle. Eh? Nini? Wewe ukawa unahisi ndio mtindo Mimi jamani, ndio niko hivi hivi, ndio Mungu amenikusudia, ndio hivi. Unadhani sisi wengine tutakuja kufika hapo? Ndio hivi hivi. Shetani anachokifanya anaiachilia ile roho ya kudumaa, alafu unakuwa kawaida. Nina habari njema leo, hautakuwa kawaida kwa jina la Yesu. Hali ya kudumaa yoyote kwenye maisha yako leo itaondoka. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen, na ikawe kwake kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya kudumaa kiroho, hali yoyote ya kudumaa kiuchumi, hali yoyote ya kudumaa kiafya, nasema leo itakuwa mwisho. Sema amen. Kwa sababu mpango wa Mungu ni wewe uende hatua iliyo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mpango wa Mungu jana ulikuwa hapa, kesho ukarudi nyuma kabisa. No, Mungu anachotamani leo yako iwe njema kuliko jana yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu anachotamani kuona maisha yako ya jana ukipima na ya leo, ya leo kuna hatua umeenda. Mungu anatamani kuona afya yako ya jana na leo imeimarika, na hiyo ndio itakuwa kawaida yako, mwana wa ngome ya Yesu, katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Kwa Mungu ndicho anachotamani. Ndio maana kwenye Yeremia anasema, maana ninayajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana, ni mawazo mazuri. Kwa hiyo shetani ndio anayewaza vibaya, lakini Mungu siku zote tangu unakuja duniani, Mungu anakuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani anachoachilia, kuna roho inaitwa ya kudumaa. Hii huwa inadili na lile eneo ambalo linasababisha huyu mtu aende mbele. Kuna mtu ananielewa vizuri? Roho ya kudumaa ni roho ambayo shetani anaiachilia. Anaweza akaiachilia kwenye afya, afya yako ikawa inazorota. Anaweza akaiachilia kwenye hatua zako za kiroho. Ndio maana tuna watu wengi sana wameokoka miaka mingi, lakini ukija kupima maisha yao ya kiroho ni watu wa kawaida tu. Kwa nini? Shetani ndani yao ameachilia roho ya kudumaa, anadumaza ile hali ya kumwendea Mungu. Unakuta mtu wakati anaanza, alianza kwa spidi mno, alikuwa na maombi huyo, alikuwa anasoma neno huyo, lakini kadri anavyoenda ile hali inaanza kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadri inavyopungua ndivyo unavyozidi kuzoofu kwa habari ya yale mambo ya kimungu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wewe ni shahidi. Mtoto ili akue, kuna yani mtoto mdogo ili akue, kuna namna unavyozidi kumlisha na anavyozidi kunyonya, kuna namna unaona kabisa huyu mtoto anaendelea, si ndivyo watu wa Mungu? Lakini unashangaa unakalisha katoto, ukikalisha katoto mwaka wa kwanza shingo bado imelegea, mwaka wa pili iko hivyo hivyo, kuna kitu unagundua kabisa huyu mtoto ana shida. Sasa ndivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna watu shetani ameachilia roho ya kudumaa, na mbingu zikiwaangalia zinawaangalia wana shida. Kwa nini? Kwa sababu bado hawajagundua kwamba kuna kitu cha kushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Narudia, ninakuombea kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipodumaa, Bwana akukwamue leo kwa jina la Yesu. Narudia, mahali popote ulipodumaa, Bwana akukwamue kwa jina la Yesu. Mahali popote biashara yako ilidhoofu, Bwana ainue kwa jina la Yesu. Maisha yako ya rohoni, ile spidi ya kwanza uliyokuwa nayo. Kuna watu mlikuwa na spidi hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mlikuwa mnaomba hapa, kuna watu mlikuwa mnanena kwa lugha, lakini kadri siku zinavyoenda unaona kabisa mimi sio yule. Na wakati mwingine unajitahidi kusema ngoja nirudi kwenye ile hali ya ile niliyokuwa nayo, unapambana, unashindwa. Shida sio kupambana, shida ni kudili na roho iliyokuzoofisha. Na leo tutadili nayo kwa jina la Yesu. Nasema na leo tutadili nayo kwa jina la Yesu. Narudia, leo tutadili nayo kwa jina la Yesu. Hiyo amen ya watu ambao hawaelewi, leo tutadili nayo katika jina la Yesu. Roho yoyote iliyodumaza uchumi wako leo itaachilia, sema amen kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoachilia uzito kwenye maisha yako tutaiondoa, alafu utaanza kwenda spidi, maana wewe ni mwana wa agano, na Biblia inasema sisi ni agano, ni wana wa agano la kuongezeka sana sana. Maana yake ni nini? Kwa sababu hiyo roho ikikuachia wewe hautakuwa yule yule tu, mshahara wako huo huo wewe utafanya maendeleo sana sana, kazi yako hiyo hiyo wewe utazaa sana sana, afya yako hiyo hiyo itaimarika sana sana, ndoa yako hiyo hiyo utaipenda sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kuachilia roho ya kudumaa. Sasa roho ya kudumaa ni roho gani? Anasema hii ni roho ya shetani. Unaweza ukaandika sasa.
Aina ya roho ya shetani inayovamia maisha ya mtu na kumdhoofisha kwenye kile ambacho Mungu alimuumbia kimfanikishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kudumaa ni aina ya roho ya shetani au ni part ya roho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inayovamia maisha ya mtu na kumdhoofisha kwenye kile ambacho Mungu alimuumbia ili kimnufaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo kazi yake ni kudhoofisha lile eneo. Kila mtu hapa anayo eneo ambalo Mungu amemkusudia. Kila mtu hapa ana Kanaani yake. Kuna watu wananielewa? Kuna mkwamo amekuwa nao, na kilichofanya kuwa na mkwamo ni kwamba kila birika lilipokuwa likitibuliwa, Bwana Yesu asifiwe sana, yeye anashindwa kuingia pale. Kuna mkwamo huko pale. Ni kweli una mtaji, lakini kila unapofanya biashara zinaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli una akili nyingi, lakini kila unapoanzisha mradi unakufa. Kuna kitu hakiko hapa. Yesu anamkuta huyu bwana siku nyingi, kitu kiko mahali anapoweza kwenda, mahali lakini nini? Kuna mkwamo umetokea, kuna jambo limemkwamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Yesu akaulizaje? Nisiendelee kunisomea hapo.
Huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Ehe.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake birika lilikuwepo pale. Huyu mtu access ya kwenda pale, yaani kile kinachoweza kumsababisha akapona kilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linamkwamisha asiende pale.
Amen.
Ehe, anasemaje?
Amen. Sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Sina mtu wa kumtia birikani. Unasikia? Ehe. Ishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shida ya huyu mtu hakujua pia anayeongea naye. Yesu amemuuliza, unataka kuwa wewe unaumwa, anakuja mtu anakuambia unataka kuwa mzima. Jibu la kwanza utakuwa mjibuje?
Ndio.
Ndio, nataka kuwa mzima. Lakini stori za huyu jamaa zinaonekana kabisa alikuwa bado kuna kitu kimemshikilia, kimemkwamisha kwenye ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na Yesu na bado kuna vitu vyako vikaduma. Kuna mtu ananielewa vizuri? Unaweza ukawa mlokole unaimba kwaya, lakini kuna maisha yako ya roho yamedumaa. Nini? Haujajua kwamba ili uondokane kuna vitu unatakiwa kudili navyo, na vitu hivyo anayeweza kupambana navyo ni Yesu mwenyewe. Ndio maana Yesu akamwambia unataka kuwa, sikiliza, Yesu akaona huyu mtu hata nikimwambia akaingia birikani itakuwa kesi. Yesu alichokifanya akaona ili nimuonyeshe kwamba mimi ndio ninayeweza kufanya yote. Yesu alimwambia, malizia mstari hapo.
Mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako.
Asubuhi ya leo na mimi nasema inuka kwa jina la Yesu hapo ulipokwama. Narudia, inuka hapo ulipokwama kwa